Marekani imesema kwamba ipo tayari kuunga mkono Korea Kusini kwa uwezo wake wa kijeshi wa nyuklia na usio wa nyuklia, Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin alisema siku ya Jumatano. Marekani imesema kwamba itapeleka silaha za nyuklia katika Korea ya Kusini. Hata hivyo, inadaiwa kwamba katika nyakati za siku za nyuma, Marekani ilipeleka nyambizi za nyuklia huko Korea ya Kusini. Kauli hiyo inakuja huku mvutano kwenye rasi ya Korea ukiongezeka na kabla ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya kombora la masafa marefu siku ya leo Alhamisi. Washington na Seoul zitaongeza ushirikiano wao wa ulinzi na mazoezi makubwa ya kijeshi, Austin alisema katika mkutano na waandishi wa habari wa Pentagon Jumatano pamoja na waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun. Nilimhakikishia Waziri Kim leo kwamba Marekani inasalia kujitolea kikamilifu katika utekelezaji wa ROK na ahadi yetu ya muda mrefu ya kuzuia bado ni ya chuma, Austin alisema. Ahadi hiyo inaunga mkono safu kamili ya ulinzi wa kawaida na makombora ya Marekani, nyuklia na uwezo wa hali ya juu usio wa nyuklia. Marekani imetamka kwamba itakuwa tayari kuipa nyuklia nchi hiyo ya Korea ya Kusini kutokana na namna Korea ya Kaskazini inavyofanya. Hata hivyo, Korea ya Kaskazini imerusha kombora lake la nyuklia la saba siku ya leo Alhamisi. Jambo hili limeifanya Marekani kuwa na hofu dhidi ya Korea ya Kusini pamoja na Japan, wakiamini kwamba pengine Korea ya Kaskazini inaweza ikafanya mashambulizi katika maeneo hayo. Aliongeza kuwa Marekani na Korea Kusini zitarejea kwenye mazoezi makubwa na kuimarisha utayari wao wa pamoja na ushirikiano wao. Bunge la Urusi hata hivyo limeidhinisha mkataba wa usalama na Korea Kaskazini baada ya Marekani kuwa katika upande wa Korea ya Kusini. Korea Kaskazini imelaumu Seoul na Washington kwa mazoezi yao ya pamoja ya kijeshi na kuongeza mvutano katika eneo hilo, kwani inaona mazoezi hayo kama mazoezi ya uwezekano wa uvamizi. Lakini pia mazoezi hayo ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara katika rasi ya Korea yameifanya Korea Kaskazini nayo kufanya majaribio ya makombora yake ya kinyuklia kama sehemu ya kujilinda dhidi ya uvamizi wowote ambao unaweza ukatokea. Mapema mwezi huu Pyongyang iliharibu barabara na reli zinazounganisha Korea mbili na kukata njia zinazoweza kuingia katika Korea ya Kaskazini. Hii yote ni katika kile Bwana Kim Jong Un alichosema ni katika kujilinda dhidi ya maadui ambao ni Marekani na Korea ya Kusini. Siku ya leo Alhamisi, Korea Kaskazini imezindua ICBM, moja kati ya makombora ya kuvuka mabara ambalo limerushwa kuelekea bahari ya Mashariki. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amethibitisha kuwa Pyongyang imefanya jaribio hilo la Intercontinental Ballistic Missile kujibu muungano hatari wa nyuklia wa upinzani wao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea inathibitisha kwamba haitabadili kamwe mkondo wake wa kuimarisha silaha zake za nyuklia. Shirika la habari la serikali KCNA lilimnukuu Bwana Kim Jong Un akisema. Aidha, amesisitiza kuwa jaribio hilo lilikuwa jibu linalofaa kwa maneno hatari ya uimarishaji wa muungano wa nyuklia wa maadui na shughuli mbalimbali za kijeshi zinazotishia usalama wa Pyongyang. Marekani pia inaishutumu Korea Kaskazini kwa kuisaidia Urusi katika mzozo wa Ukraine. Na kulingana na Pentagon, Pyongyang imetuma wanajeshi 10,000 nchini Urusi kwa mafunzo na uwezekano wa kutumwa dhidi ya Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajathibitisha wala kukanusha madai yaliyotolewa na Ukraine na waungaji mkono wake kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini. Alipoulizwa wiki iliyopita kuhusu madai hayo, alibainisha kuwa Moscow na Pyongyang zimetia saini mkataba wa nchi mbili ambao unatoa ushirikiano wa kijeshi, na kama hii inahusisha zaidi mazoezi ya pamoja na mafunzo ni juu ya Urusi na Korea Kaskazini na si mtu mwingine. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.